वजूद मेरा।
Voice of Africa moja kwa moja na kukaribisha katika sehemu ya 88 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Na kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya TZ, basi anza na alama ya kujumlisha kisha malizia 255 then 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Nimesema wiki hii ni wiki ya kukata kiu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew, na bila kusahau hii sauti The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bambam.
बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Pilotun mekanına baskın
Alimkumbusha kwamba kumbuka siku zote kwamba taasisi ya Pilot haivamiwi kibwegebwege namna hiyo. Huwezi ukaja kizembezembe hivyo kuja kuvamia kwenye taasisi yangu. Basi sawa, nimekuelewa. Kaa chini Pilot, kaa chini tuzungumze. Basi mwamba ilibidi akae waweze kuzungumza nini kisa na mkasa mpaka akachoma madawa. Akamwambia naomba uniambie na kusikiliza.
Mallarımı
Kwa nini umeunguza bidhaa zote?
bundan sonra
Alimwambia mimi sitajihusisha tena na madawa ya kulevya. Mimi na drugs inakuwa ni bas, yani biashara yetu imeishia hapa.
ne yapacağım?
Na amekuwa utafanya nini sasa kama uuzi madawa?
Ciklet mi satacağım?
Utauza vijitabu, si ndio? Utauza vitabu. Kama vile amletea dharau fulani hivi.
benim bileceğim iş.
Amesema hilo nitalijua mimi mwenyewe hapo baadaye kwamba nitafanya biashara gani tofauti na madawa ya kulevya.
Eyvallah.
Basi vizuri,
Mallarını yaktım.
kwa sababu umeunguza bidhaa zangu, basi nipatie pesa.
Param. Allah.
Mimi ninachotaka ni pesa zangu tu, hakuna kingine ninachohitaji.
Vereceğiz.
Nitazirudisha.
Zaten senin o kirli paranla
Siwezi kuchukua hata senti 10 kutoka kwenye pesa haramu, pesa chafu kabisa hizo. Kwa hiyo pesa zako nitazirudisha, wala usihofu.
Uçuyorsun pilot.
Yaani pilot unaluka, alafu unaluka bila kujua wapi unapolukia.
Acayip. Eğer
Unalukia sehemu hatari sana. Yaani unaluka kama hivi.
nefesin kesilir.
Nakwambia pumzi yako itakata. Utakufa nakwambia. Kwa sababu hujui unachokifanya.
biz oksijensiz ya
Unaweza kuishi bila oksijeni katika hii dunia. Mimi pilot nakwambia hivyo.
çirkin nefesinle
Lakini huwezi ukaharibu jina langu.
etme yeter.
Na siwezi kuvuta kama ni hewa chafu, siwezi kuvuta kutoka kwako.
Yarın öğlene kadar getir.
Naomba uniletee hela zangu. Kabla ya chakula cha jioni hela zangu nazihitaji.
Kan.
Weka akilini mwako hilo. Bila hivyo mambo yataenda sawa kwako pilot, nakwambia. Nataka pesa zangu.
Kanun anca senin
Kila siku nilikuwa nafanya kazi kwako we drug dealer, muuza madawa ya kulevya.
alacaksın.
Na ulipata pesa. Kwa hiyo usihofu. Pesa utapata. Pesa kwangu sio tatizo. Ila cha kwanza nataka nifanye kitu kimoja hivi. Alimsogelea mdogo wake yule jamaa. Alimpa kichwa. Jamaa chini. Pipe zikachomolewa namna hiyo.
Mekanımı bastım.
Anambia ulivamia taasisi yangu na mimi nimevamia taasisi yako.
Kardeşini vurdum.
Umempiga mdogo wangu na mimi nimempiga mdogo wako pia.
Kardeşini vurdum. Bu
Kwa hiyo hapa ngoma draw. Kwa hiyo hapa tunasema mzani umebalance.
bundan sonra adil olma.
Lakini baada ya hapo sitakuwa fair kabisa kwako. Ukinifanyia upuuzi mwingine wote nitakuangamiza. Weka akilini mwako hii. Muuza madawa ya kulevya. Umeelewa?
Hadi bana eyvallah.
Alafu mwamba anaondoka kibabe. Twendeni zetu jamani. Hawana cha kufanya. Pipe zinanyoshwa tu.
Yaşamaz.
Hatutaacha ile.
Çocuk böyle giderse Çok
Anakuambia huyu mtu hataishi maisha marefu.
yazık olacak.
Na nini aibu hii? Tunarudi kwa Sevda pamoja na Ali.
Ben bir su alacağım.
Naenda kuchukua maji, unataka?
Yok sağ ol.
Hapana, sihitaji. Hapo Sevda akacheka.
Doğru söylemiştin.
Unaikumbuka ulisema lini hii kauli?
Nereye?
Wapi unaenda?
Kendi evimde bir yere giderken
Unauliza wapi na kwenda kwenye nyumba yangu mwenyewe?
Ha yok.
Hapana.
su alacağım.
Naenda kuchukua maji. Unataka?
Yok istemem.
Nikamwambia hapana, sihitaji.
Teşekkürler.
Nashukuru. Kwa hiyo alikuwa anamkumbusha hii kauli kwamba unakumbuka mara ya kwanza ushawahi kuniambia hivi?
Sen de bu yüzden mi söyledin?
Kwa hiyo ndio maana ulisema hivyo ili nikumbuke ama? Hapana, na kiu tu. Naenda kuchukua maji. Kumbe Sevda ana furaha sana. Sevda akiwa kwa Ali anajisikia vile yuko dunia wapi. Mara mlango uligongwa.
Şimdi bu da kesin etmek isteyen bir...
Huyo nahisi atakuwa ni Yudavadi. Amemleta mtu ambaye anataka kujiua, anamkumbusha tukio lingine tena. Yaani ana furaha binti mpaka basi. Hii inatokea tu ukiwa na yule mtu sahihi, mtu unayempenda. Alikuwa ni Mr. Kutbe, alikuwa ameshafika.
Ayağına çağırmak da nereden çıktı Ali?
Ali, tatizo nini mpaka umenileta huku usiku?
Kardeşime yaklaştıkça
Vitisho vinazidi kuongezeka. Kadi ninavyotaka kumpata kakaangu, vitisho vinaongezeka zaidi. Wanitisha sana.
çok soru soruyorsun sen.
Kwani uniuliza maswali mengi sana. Zamani haukuwa hivyo Mr. Kutbey.
Soruların
Nilikuwa nikikwambia kitu ulikuwa unauliza maswali zaidi ya kutekeleza.
attım sana.
Lakini siku hizo unauliza maswali mengi sana. Amesema unajua kuna matatizo fulani.
Sana bana.
Hebu niambie.
Gece mail
Kuna video ilitumwa kwenye email yangu.
videoda Sevda'nın başına
Video ikionyesha kwamba kuna mtu alikuwa anataka kumuua Sevda.
bir mesajla ceset
Na waniachia message pia kwamba niache kufuatilia ile kesi ya maiti.
seninle uğraşıyor Ali.
Kuna mtu anacheza na wewe Ali. Huyu mtu anacheza na moto.
Bir çözüm istiyorum.
Nilikuwa nataka nijue kutoka kwako.
Bunları istiyorum senden.
Nitakayofanya hivyo.
Ayrılamıyorum.
Kwa sababu siwezi kumwacha Sevda peke yake tena.
Bize bırak.
Basi hilo niachie mimi. Mengine tena ubaki nitayafanya mimi. Ajui kwamba mtu ambaye anaongea naye ndo mtu ambaye anasababisha yote haya. Ilibidi arudi ndani.
O gizli dosyayı yok et.
Inabidi uharibu kila kitu ambacho tukitengeneza mwanzo. Na muuaji aweze kuandaliwa kwenye yale mazingira kesho, na wewe utakuwepo hapo pia.
Yarın kızı
Panga kesho kama ikiwezekana basi wamuue Sevda. Sevda wanakula epo pamoja na Ali.
Çok garip ya.
Ese, nashangaza sana.
Tam bir saat önce yatağımda uyuyordum.
Yaani lisali moja nyuma nilikuwa nimelala.
Şimdi burada oturmuş
Na saizi niko hapa nimekaa nakula epo na wewe.
Sevmedin mi elmayı?
Haujapenda maepo au?
sevdim ama.
Hapana, nimependa.
Çıkıp gel aradan. Ben uyurken gece
Muda mwingine nakuja hivyo. Huwa nalala, naamka. Napenda maepo pia.
Sen
Kwa nini umesema hivyo lakini?
Sen burada yatarsın.
Utalala hapa.
Getireyim.
Ngoja nikakuletee kitu basi. Okay, ilikuwa ni majira ya asubuhi katika jiji la Istanbul. Kakako leo kapendeza, ana meremeta, ana waka waka. Suti nyeusi kaeka pembeni, katupia kikoti fulani vya amazing na kitisheti cheupe nini, unyunyu kwa mbali anajipulizia. Ese, mapenzi haya. Alipomwona Vedat anakuja, alificha ile perfume asije akaonekana.
Pilot.
Pilot.
Ha?
Yeah. Alimshangaa. Kwanza alisikia harufu.
Ne kokuyor burası ya?
Nini kinatoa harufu iko?
Ne bileyim oğlum.
Mimi sijui.
Dün akşamki yanık falan kokuyor.
Pengine vitu nilivyochoma jana vinatoa harufu. Alimwangalia kakake ana nini leo?
Böyle düğüne gider gibi giyinmiş.
Vipi wewe umevaa kama unaenda kufunga ndoa? Vipi? Unaenda wapi? Unajua siku sikuelewi.
Yok bir şey bu oğlum.
Hakuna kitu bwana. Wewe kuna nini?
Da kapalı alana tıktılar. Böyle
Siku moja moja kupendeza sio mbaya.
buraya çıkmam lazım.
Naenda kupunga upepo nje.
Geliyorum.
Hebu subiri kwanza, subiri. Na mimi nakuja pia.
Belli olmaz.
Kwa sababu wale yule drug dealer anaweza akakuvamia huko. Hapana, usije, usije. Wewe kaa hapa.
Sıkıntı yok.
Kama utakuwa na tatizo nitakupigia simu.
Haber veririm.
Sawa.
Hadi eyvallah.
Baadaye. Mimi hata nashangaa. Kaka na nini siku hizi? Kumbe kaka amependa bwana. Okay. Nyumbani kwa Uygar. Vipi, umeshamwamsha dada? Ngoja nikamwamshe mimi. Hapana. Jamani, Sevda ipo chumbani kwake.
Haberin var mı?
Sevda, ulimuona Mr. Koksal? Hapana, sijamuona.
Uygar Bey işle ilgili falan
Uygar, ulimuona labda pengine kata naondoka naenda kazini?
bir haber de vermedi.
Yok, benim bir bilgim yok.
Hapana, mimi sijamuona.
Ablanı?
Hebu sasa nimpigie kwanza dadako tujue yuko wapi. Hapana, mimi nitampigia. Ilibidi mama yake Sevda ampigie Sevda simu. Sevda nakwambia amelala kwa Ali, kajiachia kweli kweli. Ni usingizi kama wote. Baada ya kupokea simu akawa amekata na kuidondosha chini.
Oldu.
Amesema nakaa pia simu imedondoka hivi.
Sevda!
Sevda alikuwa ni Ali, alikuwa anamuita. Pia binti amelala. Yaani ana amani yote. Basi ilibidi aokote simu.
Sevda.
Sevda,
Uyan hadi.
amka basi.
Kalk hadi Sevda.
Amka Sevda.
5 dakika daha.
Niache kama dakika 5 hivi nitaamka.
Hadi Sevda.
Sevda, usifanye hivyo bwana. Chai ipo tayari itapoa. Twende ukanywe chai basi.
Amma uykucuymuşsun ha.
Kumbe unapenda sana kulala eh?
Ben uykucu falan değilim.
Böyle uykucu değilsin.
Sijalala. Hujalala kati unaonekana umelala hapo.
Çalışıyorum.
Abartma istersen.
Usizidishe bwana, nimelala kidogo tu. Amka basi. Amka, chai iko tayari. Mara simu iliita tena. Ni mama yake anapiga. Akapokea.
Sevda?
Sevda?
Hadi Sevda, bir de uykucu değil.
Sevda, fanya haraka basi, chai ipo tayari, amka. Mama anasikia sauti ya Ali.
Çayın soğuyacak.
Chai itapoa bwana. Mama anashangaa, na binti yangu amelala kwa Ali. Nini kimetokea? Niambie kimetokea nini?
Ali'nin sesini duydum.
Nimesikia sauti ya Ali.
Anne ne diyorsun sen? Ne alaka?
Unamaanisha nini? Nini kimetokea?
Sevda.
Sevda ipo kwa Ali.
बिन अब रह नहीं सकते
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 88 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ ya Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Twende katika sehemu ya 89 kujua nini zaidi kinaenda kutokea baada ya Uygar, Mr. Koksal, Heria na Sinani kujua kwamba Sevda kulala ndani na amelala kwa Ali. Nini anaenda kufanya? Tushuhudie katika sehemu ya 89 ya Love and Secret.
क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही